Anaingia washei.
Sasa
Si muda kidogo, lakini ni muda kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Kuna mtu ambaye unaweza kumwambia umechukua muda gani, akakwambia nimechukua wiki moja. Mtu mwingine anaweza akaona ni muda mrefu sana, wiki moja yote mimi naenda kununua siku moja. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wako, kwa sababu pia unajua hela ya muziki unapoipata, hasa kama sisi ambao tunatokea sehemu ambayo watu wengi sana pia wanatuangalia, kuna vitu inatakiwa tuwe tuna fix. Kwa hiyo hauwezi ukapata hela hiyo hiyo moja kwa moja ukaipeleka kwenye gari. Lazima uangalie kwamba msanii pia kuna kitu anahitaji na nini na nini. Lakini kitu kizuri tu ni kwamba hii watu ambao wanafanya muziki wako level kama yangu, aidha nimewazidi, waione tu ni kama inspiration na waone kwamba inawezekana ukiweka lengo lako, unataka kufanya kitu fulani na kitu fulani, na kila kitu kinawezekana kwa mipango ambayo unajipangia wewe na kujua kabisa kwamba nataka nifanye hiki.
Bei gani?
Inabidi ukiwaza kwamba unataka kukifanya hiki, basi natakiwa ukianze. Yeah.
Bei gani labda gari hii, na hii ni gari yako ya kwanza pia kuimiliki?
Kwanza sio gari ya kwanza kuimiliki, ila ni gari mpya kuimiliki kwa maana ya kuagiza kutoka sehemu nyingine nafika Tanzania afu mimi ndo nitaitumia.
Okay.
Sababu hapo nyuma bwana nilikuwa na kinyonya damu, nilikuwa na gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Brevis. Ile gari nilinunua kidogo low price, watu wanajua Brevis za mikononi, unajua kabisa bei zake. So bei kubwa, nikaona hii inanifaa. Lakini ile gari ilinisulubu sana kiukweli. Kwanza inaitembeza wese sana, yani sio kiwango changu. Kuna mtu anayo lakini anaenjoy kwa sababu ni level yako ya maisha, lakini haikuwa level yangu, nikaona itaniua hii. Nikaja nikahamia kwenye Grand Mark 2 na yenyewe akawa ni kama Dula kumuita Abdalla, yani yale yale. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni ndo gari yangu ambayo naweza nikasema ni mpya kabisa, namba E, mwaka wa mbele. Kwa hiyo
Mwaka wa mbele. Pesa hapo kwenye bei hapo sasa.
kwenye bei siwezi kutaja kwa sababu sio vitu vyangu vya kubrag.
Aina gani kwanza gari hujasema?
Hii ni Subaru Forester.
Okay.
Wataalamu wanajua bei, uongo?
Wanajua bei, lakini cha kushukuru tu Mungu kwamba tumeweza kuimiliki. Kwa hiyo mtu mwingine yote anaweza akaimiliki, na mziki una hela, mziki unalipa. Kwa hiyo ni kukaza tu na kuendelea kuachia magoma.
Labda tungependa kujua pesa ambayo tumeipata kwenye kununua gari tumekusanya kwenye platforms zile Boomplay au ni shows?
Sawa sawa.
Nadhani watu wengi wanajua kati ya wasanii ambao hawajafanya shows nyingi sana tangu nimekuwa Kings, mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo hizi ni project tu ambazo tangu nimetambulishwa Kings, kidogo ambacho kinapatikana. Unajua unaweza ukawa unapata pesa nyingi sana na usiweze kufanya kitu kama hiki. Na unaweza ukapata pia kidogo kile kile kwa sababu una lengo na una malengo na unataka kitu fulani. Unajua kama msanii bwana, hii ni sehemu moja ya branding ya msanii. Ushapanda sana bodaboda, unafika sehemu, umepanda si Bolt na nini, ukifika sehemu kidogo watu wanasema, msanii kaja kama sisi. Kwa hiyo kidogo ukiepuka hiyo inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kurudi kwenye swali ni kwamba hii ni matunda ya muziki ya kwenye digital platform ya muda wote ambao nimekuwa signed Kings. Kwa hiyo shukrani pia ziende kwa Kings Music kuweza kunitambulisha kwa watu na kuweza kupata fan base kubwa kidogo ambayo imekuwa ikisikiliza muziki wangu tofauti na awali. Kwa hiyo mpaka leo tumefanya hivi.
Sawa sawa.
Wasanii wengi waga wanapewa zawadi kwenye hizi lebo.